Naam, ni mimi mtangazaji wako Martin Godfrey Mhone nikiendelea na mahojiano na viongozi mbalimbali. Niko na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu ndugu mheshimiwa.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Ndugu mheshimiwa, tunashukuru sana kwa utendaji wako wa kazi kwa serikali ya awamu mwaka 2021 mpaka 2022.
Naam. Naam, naam.
Na najua katika safari yako ya uongozi umepitia vitu vingi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Tukianza na changamoto, ni changamoto gani ambazo wewe kama kiongozi, kama katibu kiongozi umezipitia?
Ndio. Ndio. Kwanza nikushukuru ndugu mtangazaji kwa nafasi hii. Labda niseme tu kwamba unajua kwenye uongozi huwa nasema kwamba uongozi ukitaka kumfurahisha kila mtu ni labda uwe muuza ice cream mtaani huko, lakini kwenye swala la uongozi kidogo ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani tumefanya kwa nafasi yetu, lakini changamoto ni nyingi tumekutana nazo hapa katikati.
Ndio.
Changamoto ambayo nimeiona kabisa ni kwamba wanafunzi wengi hawana ile political will, yani ule utashi wa kisiasa.
Ndio.
Sasa kwamba wanawachukuliaje viongozi, kwamba unapomfuata labda kuna issue unataka usolve kwa sababu yake, unataka kumsaidie tatizo fulani, anashindwa ile kukuheshimu kama kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tumepambana na hiyo changamoto, lakini tumejitahidi kuwaelewesha na wengi wameweza kuelewa.
Ndio.
Lakini vitu vingine kama viongozi tumepambana navyo na kila kitu kipo sawa mpaka sasa hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Ndio, Mheshimiwa Katibu, katika changamoto hakukosekani mafanikio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio, na tunataka kujua wewe kama katibu kiongozi katika idara yako ni mafanikio gani ambayo umeyapata?
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwenye idara ya katibu mkuu kiongozi ambapo ndo ofisi ya rais ilipo, maanake tumejitahidi sana kuwaelekeza wanafunzi nini cha kufanya inapotokea tatizo lolote, haswa kwa mambo ambayo yanawagusa zaidi wanafunzi kwenye ofisi ya rais. Lakini pia tumejitahidi kuimarisha ushirikiano baina ya chuo chetu, viongozi wa chuo chetu, lakini pia na viongozi wa vyuo vingine.
Ndio.
Lakini pia tumehakikisha kwamba katika ofisi ya rais zile taarifa zote za muhimu ambazo zinaihusu serikali na ofisi ya rais zinatoka kwa wakati na zinatoka kwa kiwango ambacho kinatakiwa na chuo chetu cha Dar es Salaam.
Ndio. Ndio, hata kama leo tumeona ndugu rais amevunja bunge, lakini serikali bado inafanya kazi na bado wewe ni mdau wa serikali.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Wewe maoni yako kwenye serikali inayokuja mwaka 2022 mpaka 2023, wewe kama katibu kiongozi ambaye utakuwa mstaafu hivi karibuni, wewe unaona nini?
Ndio. Ndio. Mimi ninachokiona katika serikali inayokuja, kwanza niwatie moyo kwamba wanapoingia huku ni sehemu sahihi kabisa ya kuwatumikia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wakumbuke kwamba wanalo jukumu kubwa la kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba wawe wavumilivu.
Kweli.
Na ukiwa mvumilivu utajifunza kuwasaidia wanafunzi wenzako, utatatua changamoto zao, lakini pia katika mambo yako pia mengine ya uongozi yataenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu na kumtumainia Mungu katika uongozi wao.
Ndio.
Naam.
Na hayo ndio maoni yako, nashukuru sana.
Ndio.
Na je, una kitu chochote cha kuwaambia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, na napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa hasa kwa main campus kwa ushirikiano ambao wametupatia, walituamini wakatupigia kura ili tuweze kuwatumikia. Kwa niaba ya ofisi ya Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndugu yetu Godwell Paulo, tunasema asanteni sana, na imani hii mliotupatia imetusaidia katika kuwatumikia, lakini pia katika kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanasimamiwa kwa wakati. Tunawashukuruni sana, hatuna cha kuwalipa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mheshimiwa.
Shukrani sana.
Ni mimi mtangazaji wako Martin Godfrey Mhone, nilikuwa na katibu kiongozi wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ametuambia mambo mengi, ametuambia changamoto, ametuambia mafanikio na maono yake kwa serikali inayokuja ya awamu ya mwaka 2022 mpaka 2023. Tumejifunza mengi siku hii ya leo na sina mengi ya kusema. La msingi tukumshukuru Mungu. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kusubscribe channel yetu katika mtandao wa kijamii wa YouTube, Breina Online TV. Asanteni.